Bonge la HB. Ila kwa kweli wananiita HB Kingwendu, na ni kweli HB kweli. Amen. Bonge la HB safi terebie, na mke wangu na bonge la beautiful, ila kwa kweli HB unamchagua beautiful mwenzako na la duniani safi. Yule inavyowaka na maana hatuli leo. Huyu mbona amekaa kama zindiko mo ndani mama watoto vipi tena? Kisoswadwe. My dear. We my dear. Wewe. Ah we. Bei hiyo ina maana leo hatuli au?
Ah, ndio nilikuwa natafuta ndio mfuko wa mkaa.
Sasa huyo tatu mke wangu ndani jua linawaka hili na mimi nataka kula mke wangu what is this bwana?
So nilikuwa najiandaa muda ambao unaniita nilikuwa nachukua mfuko kwa hiyo nataka kununua mkaa.
Ndio nilikuwa najiangalia hapa. Kumbe mimi bonge la beauty, bonge la HB. Na mke wangu nimekutaja nawe huko.
Kweli mume wangu.
Nimekutaja huko kwenye kioo.
Lakini kweli mume wangu mzuri.
Beautiful. We.
Mimi napenda hizi ndevu mwenzako.
Usinipake mafuta na mgongo wa chupa.
Kweli mimi najua kuchagua.
Mama sharobalo huko na kuchagua hiyo vipi?
Ndio maana nimewaacha nimekuja kuolewa na wewe.
Jiangalie sasa, fanya mpango basi.
Sawa.
Kumekucha maidia wangu. Mwekundu Msimbazi huyo. Mbajeti maana sasa hivi hali imekuwa ngumu.
Namuona. Namuona.
Hiyo kisha ichange tu inapeperuka kama upepo hiyo.
Basi sawa, ngoja nikusaidie.
Sio kama zamani. Zamani uongo. Ukichange 10,000 uongo na kesho mnakula, lakini hiyo leo angalia mboga nzuri saa maidia.
Haya, sawa.
Angalia mboga ya maana na kuaminia.
Sawa mume wangu.
Na mimi utonikuta natoka kidogo, si nenda kwenye shughuli zangu muda si mrefu.
Ah, basi sawa. Naangalia tu mlango hapo.
Mlango nitafunga, ina shida.
Ah, baadaye.
Jiangalie mama.
Haya.
Mtume roho yangu. Roho inadunda. Ila kwa kweli kiswaswado nye. Atakeniibia mbona atazana mie. Usibibi. Wewe ni shau wetu. Ya Mungu, mtoto mzuri jamani, hivi kweli haitu njiani kweli huyu? Kweli huyu hamna vidume ps, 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 kweli hamna. We, kakwambia nani? Watoto wazuri wengi sana anapata la duniani. Ana shida kutongozwa. Kwa nikahangaika na shughuli zangu sasa, kukaa nyumbani kama zindiko hapa haiwezekani.
Dada, dada, samani kidogo dadangu. Nakuomba dada. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Pole na majukumu.
Asante.
Mpaka wapi?
Naelekea hapo kununua mkaa.
Da. Sijui niongee au niache tu nikuache na safari zako endelee.
Ongea tu, hamna tatizo.
Hutajali.
Ni hamna shida.
Dada, unaonekana una nyota moja kali sana katika maisha yako. Lakini sasa katika nyota hii watu waishafanyia hivi, wameichafua. Awali hapo ulikuwa kila jambo unalolifanya wewe ulikuwa unafanikiwa. Promise yote ulikuwa unapewa wewe ulikuwa unafanikiwa. Lakini sasa hivi kila promise inadunda. Uongo kweli?
Kweli.
Hata upande wa kipato inamaanisha riziki sasa hivi imekuwa finyo.
Wewe ni nani? Mbona kila unachokizungumza ni ukweli?
Hebu naomba mkono wako mmoja kulia, samani kama utajali. Una nyota kali sana dadangu. Lakini binadamu au walimwengu wameikata nyota yako, wanaitumia wao katika faida yao. Maskini ya Mungu.
Sasa kwa unanisaidiaje? Naomba unisaidie.
Mimi kama mimi, dokta, naitwa Dokta Kisauti, nitakusaidia, lakini pana masharti kidogo.
Masharti gani hayo?
Asante.
Nisaidie, nitashukuru sana.
Usijali. Una sadaka kidogo?
Sijaelewa, yani unamaanisha nini kusema sadaka?
Namaanisha hivi, una kifungua mkoba.
Ah, ya, pesa yani.
Ndo maana yake.
Ah, hamna shida.
Sasa
Hii hapa.
sharti la kwanza umefanikiwa, bado kuna masharti mawili yanayofuata. Una vitu vya thamani nyumbani kwako?
Nyumbani. Vipo vingi tu hapa, nina simu hii.
Sawa, kweli kabisa. Msikia bana? Samahani kidogo. Hebu nishikia kwanza. Kingine, Nikupe ulinzi. Mimi nataka nikusaidie. Mimi ndiye naitwa Dr. Kisauti. Umeona hii? Hii ni ilizi. Hii inaitwa ni nini?
Ilizi.
Ilizi jina lake inaitwa Kalungu Yeye.
Kalungu yeye.
Yeah. Sasa huyu Kalungu Yeye unaenda kumweka chini ya mchago. Sijui unanielewa? Unamweka wapi?
Chini ya mchago.
Siku ya leo ukiamka asubuhi, we siku ya pili, we milionea. Naomba ushike kwa mikono miwili.
We. Kweli. Kweli.
Yeah. Lete kwanza mali yetu.
Nitafurahi. Nitafurahi kweli.
Sawa.
Basi sasa nishikie basi na huu mfuko nikachukue hivyo vitu nikuletee.
Usichelewe basi.
Hamna shida.
Sawa.
Haya.
Haya.
Sasa hivi.
Haya.
Mpaka nimechanganyikiwa. Jamani, huku huku.
Ehe, vipi? Huko kweli. Una matatizo mengi, lazima uvurugwe. Na ukitengenezwa wewe mambo yanakaa sawa. Atoki. Sio huyo tu. Kila mtu nitakayekutana naye hawezi kutoka. Sikienda kuvifuata vile vitu. Mimi natulia hapa chini na mgoja.
Mume wangu hajarudi. Mwenzangu hapa afadhali. Bora tu nipeleke hivi vitu maana haya maisha nishachoka. Naishi kimaskini kumbe mimi tajiri nyota nayo. Ah, bora tu nimpelekee kwa kweli. Kumbe mimi tajiri kabisa jamani. Nakaa na umaskini vitu viko ndani kibao.
Mbona arudi mpaka sasa hivi? Ehe, huyo.
Samahani nimekuchelewesha.
Na najiuliza mbona urudi mpaka sasa hivi, kwani mbali?
Hivi hapa hatua kidogo.
Hatua kidogo kweli. Sasa umeleta kingamuzi. Bado TV, kwani hauna TV kule nyumbani?
TV mbona mimi ninayo? Nina bonge la TV.
Acha masiara.
Ya Mungu, na bonge la TV sebuleni kwangu kubwa hatari.
Kwani huwezi kuitoa?
Inawezekana maana nikifanyaga usafi pale naitoa, nasafisha, nafanyaje? Naitoa, naleta tu, haina shida.
Kwa sababu ukileta TV mafanikio yako yanakuja faster.
Basi sawa, TV ninayo kubwa tu. Sasa naenda kuipachua naileta basi hamna.
Au huwezi kubeba peke yako.
Hamna, naweza tu kubeba maana woga naipachua pale, napachika mwenyewe nafanyaga usafi.
Ah, kwa hiyo unapachuaga pale sebuleni unapofanya fanya usafi.
Tena TV yangu mganga, TV ni kubwa, kubwa kabisa, wewe mwenyewe ukiiona unasema kweli hii TV.
Basi hapo
Unisaidie tu matatizo yangu.
Ngoja ngoja.
utafanikiwa.
Hapa ndio sokoni mke wangu. Unatongoza na minywele minywele ya ajabu ajabu. Hapa ndio sokoni hapa.
So hivyo mme wangu.
Kiswaswali tuheshimiane.
Huyu mumeo.
So hivyo mme wangu.
Wewe vipi?
Mme wangu sikiliza. Huyu hapa huyu mganga nimekutana naye.
Nini?
Kumbe mme wangu mimi na wewe matajiri.
Ndio manake.
Hapo dada deki.
Mimi na tunaweza kumiliki migodi,
Yeah.
We.
mahela, umaskini tunautaka wenyewe.
Ndio. Kweli kabisa.
Hivi hapa ndo kaniambia nimpe kingamuzi, simu, nimetoka kumpa kingamuzi sasa hivi.
Ndio.
Nimeenda kuvichukua nyumbani.
Huyu mganga huyu.
Mganga mme wangu.
We mganga.
Mimi mganga Sumbawanga.
Hawe mganga kutoka wapi? Haya ni vitu vya nyumbani vya kazi gani wewe kama wewe ni mganga hivi vya nini hivi vitu?
Ili afanikiwe kimaisha kama alivyokueleza.
Kivipi? Kwa kimaisha afanikiwe ndio mwambie akachukua vitu vya ndani akuletee wewe ndio afanikiwe kimaisha.
Ndio. Yeah, na bado TV.
Uganga gani? Ofisi yako iko wapi kama wewe mganga? Ofisi yako iko wapi? Sasa ofisi yako ya uganga iko wapi?
Sasa maswali ya kuulizana ofisi inakujaje mzee wangu?
Mme wangu anataka kutusaidia.
Eti.
Si umeona kanigia hii
Kweli.
Atusaidie huyu huyu.
hapa hii.
Atusaidie huyu.
Ndio.
Mwenyewe anataka kusaidiwa ujue.
Angalia nyota yangu, angalia.
Ndio.
Kaniambia nyota yangu.
Huyu sio mganga mke wangu. Huyu hamna cha uganga. Hawa ni wezi hawa.
Nimemwambia kama kuna vitu vya thamani niletee. Nikaenda kunichukulia, nikamwambia bado TV.
Na ndio uganga anaposema hivyo. Kwamba kuletea vitu vya zamani ndani ndio afanikiwe.
Kila mtu hana pesa.
Mke wangu huyu mwizi huyu. Hebu naomba leta. Pumbavu wewe.
Jamani.
Na mpaka na simu nimemkabidhi. Hawa waganga gani hawa wao hawa wezi tu hawana cha uganga nini?
Na hela na pesa. Na pesa na pesa
Huyu
Lakini mume wangu
nilipewa.
mwizi.
kaniambia nyota yangu imefungwa, mume wangu.
Leta na hiyo hela mwehu wewe.
Nyota kaniambia
Huyu mwizi huyu. Hana cha uganga wala nini? Uganga gani una hata ofisi? Hata nakuuliza uliza madawa angalia mitunguli, unakuuliza madawa, halafu baadaye unaenda kuchukua vitu vya ndani.
Tusameane.
Kwenda wewe. Nione kwanza. Wewe utajua kila kitu, alafu utajua mpaka za msingi mwewe mkubwa wewe.
ndo kanigia hii hapa Elizi.
Tupa leo utaingia kwenye za msingi mwewe mkubwa wewe. Wewe unaangalia sometime utaibiwa kila kitu wewe. Vitu vya nyumbani wewe hata kumbukumbu Unasema kwamba hapa hapa inaibiwa, unakukomboe.
Mume wangu alisema anataka kutusaidia.
Unadadeki yako. Mbwa mkubwa wewe. Bila hivyo hata huwezi kuzinduka, maana kasha kuloga wewe. Bila makofi hata uzinduki wewe. Haki ya Mungu. Nilikuwa kukosa kashaibiwa mke wangu hivi. Sasa ningeonaje tena mambo nani mule kwenye Azam TV? Pumbavu. Unaona bahati. Eti mimi mganga kamwibia baba yako.